Verse 1 to around 3. The Word of God says that Prophet Jeremiah was in the cells. And while he was in the cells, God spoke to him at the second time. And he told him that call unto me, and I shall hear you, and I shall answer you. So I know today we've come here to call on the name, the name that is above all other names, the name of Jesus Christ. And upon that name, hallelujah, the Bible says we are going to be saved. So from that bondage that you are in, from that difficulty that you are in, it is a matter of just calling on the Lord of Lords, the King of Kings, and he will answer your prayer. Amen. I know God has spoken to us throughout this week. There are many things that are in your heart, and today you are saying, Lord, I just come before you. I want you to hear my cry. I want you to take me out of this situation. Jeremiah was not in a good situation. You can imagine in a cell. It was difficult for him, but the Lord spoke to him. I don't know what God is speaking to you this morning. For me, God has spoken to me. When I came in, the Lord spoke to me that it's a time for me to be obedient. Whatever he says I should do, I should do. I should not question God. I should not tell God, why are you telling me to do this? I should do what God has asked me to do if I am to receive his blessings. And today the Lord is here. I thank God for the Lord is here. Amen. He is Jehovah Nissi. As Winners Church, we know that the Lord is. Tell your neighbor, the Lord Jesus Christ is here. Tell your neighbor, are you ready to listen from God? Are you ready to be patient before God? Hallelujah. Last Sunday we were challenged and we were told that many a times we ask so many questions. We need answers from God, but we are not ready to listen at his voice. That's the most important thing. We need to listen to what God is saying. In any situation that you are in, it's good to be silent before God. And in that silence, God speaks. Amen? Amen. I'm encouraged. I want you to open your mouth. Fungua kinywa chako. Mwambie kile ambacho unahitaji Mungu akutendee siku ya leo. Na ninaamini Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka atatenda kile ambacho wewe haukukitarajia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hallelujah. Riba shataraboria. Rebekete rikamaboria rabashandaraboria. Rima sandarabori kabasete. Hallelujah, Father, I worship you. I give you praise, my Father. I lift up your holy name above every other name. I thank you, my Father, because I know that you are the Alpha and Omega, you are the beginning and the end. There is none like you, Jesus. Lord, as we prepare ourselves to listen from you through the man that you have sent to us this morning, Lord, I pray that Jehovah, your power, your grace, your favor shall be upon us, O King of Glory. Let us this word comes forth, my Father. May it bring transformation of our lives. May it change our situations, my Father. May it, O God, remove us from every bondage that we are in, O God, even this morning. Oh, Riba Shataraboria. My Father, we have just come to worship you. We have not come to worship men, but to worship you, Jesus. And we thank you because of the carriers of your word. My Father, use them like never before. Use them, Lord, even to transmit what God you have put in their hearts for us this morning. And let this word transform us. Let this word change us, oh God. And if there are any among us who have never given their lives to Jesus, I pray that this word, my Father, shall transform them, Lord. I know your word is a seed. Let this word be planted in their hearts, oh God. And one time it's going to be harvested.
Bless you and I honor you, Jesus, for I know that you are here. Receive all the praise. Receive all the honor, my Father. As I welcome, O God, the servant of God, my spiritual father. Lord, I pray that you're going to bless him, Lord. Give him favor that cometh from on high. Expand his territory in the mighty name of Jesus. Use him, Father, for this nation and for the nations, my Father. Lord, I thank you for you are here. Receive praise, receive honor. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen. I want us to, I'll say one and you say Jesus Christ, 2 up to 7, and make a joyful sound before the Lord. And if there are any bondages, they're going to be broken today. Hallelujah. As I will welcome my spiritual father as he comes and welcomes the servants of the Lord. Praise God. Hallelujah. 1,
Jesus.
2, I can't hear you.
Jesus.
3, 4, 5, 6, 7.
Jesus. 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 Jesus.
I love you, Lord. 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 I love you. I praise you. I praise you, Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hands and say hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Inua mikono yako kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Funga macho yako. Hallelujah. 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 I love you. I love you, Lord.
Nakupenda. Ulinipenda nikiwa mwenye dhambi, nakupenda. Ulinipenda nikiwa sikujui, ukanipenda. Nakupenda, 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 ninakupenda, nakupenda, nakupenda. Kwa nini uchoke kuniinulia mikono yako na kumwambia nakupenda? Nakupenda Baba, nakupenda Mungu wangu. Ulinipenda nikiwa mwenye dhambi, ulinipenda nikiwa sikujui Baba. Nakupenda Baba, nakuinua, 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 nakuinua. Haleluya, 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 haleluya. Inua tu mikono yako tu mwambie Bwana ninakupenda. Mwambie tu Yesu nakupenda. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana ninakupenda. Moyo wangu wakupenda. Maandiko inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mwambie Bwana ninakupenda, nakupenda Mungu wangu, nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Ulinipenda nikiwa mwenye dhambi, ulinipenda nikiwa kwa dhambi, ulinipenda nikiwa sikujui, ulinipenda nikiwa mwovu. Upendo wako umeniokoa, upendo wako umenibadilisha, upendo wako umeniinua, upendo wako umenihifadhi, upendo wako umenisaidia. Ninakupenda na moyo wangu Baba. I love you Lord, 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 I love you Lord. Patie Bwana makofi mazuri, haleluya. Patie Bwana makofi mazuri, haleluya, haleluya. Amen, amen. Sijui unahisi vipi, mimi nahisi kumpenda zaidi. Bwana asifiwe. Na ndio maana akanipa huo wimbo, ni mpya, haujaenda zaidi, lakini ni wimbo wa kuonyesha upendo ambao nampenda nao Mungu. Maana alinipenda nikiwa mwenye dhambi, alinipenda nikiwa sifai, alinipenda nikiwa sistahili. Basi napaswa kumpenda zaidi. Sema amina, sema amina. Geukia mwenzako msalimu, mwambie ninampenda Yesu. Mwambie na kilugha ya kwenyu ninampenda Yesu. Achame Yesu. Mwambie na kilugha ya kwenyu achame Yesu. Haya, si mwambie na lugha ya kwenyu nampenda Yesu. Muulize unampenda na nini? Muulize unampenda na nini? Mwambie nampenda na moyo. Mwambie nampenda na moyo wangu. Mwambie nampenda na nguvu zangu. Mwambie nampenda na akili yangu, na nampenda na mali yangu. Weka mikono juu, patie Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya! Haleluya winners. Haleluya winners. Haleluya winners. Haleluya winners. Haleluya winners. Mwaka huu tunawaka waka. Mwaka huu tunawaka waka. Waka waka. Waka
Salimia watu watatu tunapoimba huo wimbo, alafu nimkaribishe mtu wa Mungu akuja tuletee Injili. Mwaka huu tuna waka waka, mwaka huu tuna waka waka, waka waka, waka waka, waka. Mwaka huu tuna shine shine, mwaka huu tuna shine shine, sema shine shine, shine shine, shine shine. Amen. Karibu kwa hiyo kiti basi katika jina la Yesu. Na geukia mwenzako mwambie kwaya nguo zao zimekamilika. Salimia mwenzako mwambie baadhi ya kwaya nguo zao zimekamilika. Wenye bado hatuwaambii nyinyi. Amen. Kwaya sasa mnafanana na mimi. Ninaomba nguo zote za kwaya mfanane. Sisi kwa smart wakiweka hiyo logo ya kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndio ujue hiyo ni nguo ya huduma. Ni nguo ya huduma. So nitaomba zile nguo zote mko nazo mfanye hivi, alafu nafikiria praise and worship, nafikiri wamesikia hiyo ufunuo. Hiyo ufunuo iko sawa. Umesikia Eunice? Utoe hiyo maua, uweke hiyo maua. So unaona yangu iko sawa. Utoe hiyo ya black, uweke hiyo. Utakuwa chonjo sana. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya. Tumekuwa na wiki ya kutafuna, ya kukula, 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 na tumebarikiwa zaidi. Na sitaki kwenda zaidi. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Apostle Solomon Okumu, kwa sababu ya urafiki tulio pamoja naye, na urafiki umeenda zaidi sasa ni urafiki wa makanisa. Sema amina. Kwa wale ambao wamekuwa hapa I think 2015 kurudi huko nyuma, Pastor Solomon amekuwa hapa, amekuwa akija na amekuwa wa baraka sana hapa kwetu. Jina la Bwana litukuzwe. Na Pastor Solomon nilisema ya kwamba niliishi kwake wakati nilikuwa kijana mdogo, karibu miaka 12, 11, 13 hapo niliishi kwake, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniunganisha naye. Na alikwambia wakati huo alikuwa mshirika wa kawaida, lakini kitu kimoja, alikuwa ni ndugu wa maombi. Ile maombi ya kelele. Unasikia ile maombi ya kelele. Pastor Solomon haombagi na sauti ya chini. Haombagi na sauti ya chini, anaomba na sauti kubwa. Na unajua ako na amplifier kwa kifua. Ama ulitoa? Ako na amplifier kwa kifua, kiimba haleluya, akifanya hiyo unasikia hii sauti inatoka. Na Mungu alimtumia sana kunisaidia katika upande wa maombi katika hiyo miaka ya utoto. Jina la Bwana litukuzwe. Katika hiyo miaka ya utoto mpaka 2000, nafikiri 2000 or 2001 mpaka hapo niliposongea kuishi sehemu za Kisauni. But amekuwa baraka kwangu, amekuwa baraka kwa maisha yangu kwa upande wa maombi. Nashukuru Mungu. Ni vizuri pia kukaa chini ya pasta ambaye historia yake watu walikuwa na wao mpaka sasa wako. Na nafikiri tangu nianze huduma nimekuletea watu ambao nilikuwa na wao nikiwa mdogo, kukuonyesha kwamba tangu utotoni mwangu mimi tu nimekaa kwa Yesu. Bwana asifiwe. So nikikuletea mtu kama Solomon, Solomon can tell you about me. Maana wewe hujawahi niona na kinyasa ya shule, yeye aliniona na kinyasa ya shule. So namheshimu huyu na unafaa kumheshimu sana huyu. Bwana asifiwe. Na kwa laini ya maombi Mungu alimsaidia kwa maisha yangu, na mpaka siku ya leo nimesimama kwa maombi. Na akanikumbusha, na nakumbuka hiyo picha nilipiga tai ya kwanza ni yake. Haya, niko na hiyo picha, nimepiga picha na Biblia nikifanya hivi. Si unajua style za kwanza za kuonyesha wewe ni mhubiri. Sitawahi sahau. Nimevaa tai yake, nafikiri ilikuwa ya katuni. Hiyo tai sitasahau. Ni yeye ndiye nilichukua tai yake ya kwanza, maana yeye ndio niliona na tai. Na nikaona watu wameokoka na wamehubiri, maana alikuwa anavaa tai kila Jumapili, tai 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 tai. So wakati ulifika Mungu akaanza kunichokora, yeye ndiye alinipea tai. Sitawahi sahau maisha yangu. It was 2000. Sitawahi sahau. Bwana asifiwe. Na mpaka wa leo navaa tai. Mimi niko na tai nyingi. Nikikuletea tai zangu unaweza anzisha nao biashara. Inatosha kwa kufanya biashara.
Bwana asifiwe. So tunashukuru sana kwa sababu yako. Tunashukuru pia kwa sababu alikuwa na mgeni na akaniambia, "Apostle, ningelipenda kuleta mgeni pia awabariki Kericho," na mimi nikasema si vibaya kupokea wageni. Bwana asifiwe. Na mgeni huyu kabisa ametubariki na wamekuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu, na tunashukuru Mungu. Nilikuwa nimepanga akuje mwezi wa 5 ama wa 4, lakini ameniambia programu yake iko tight sana kwa sababu anazunguka sana dunia na especially maeneo ya Australia anazunguka sana. So tumepangana naye mpaka mwezi wa 7 atakuja hapa atubariki, kwa sababu Mungu amembariki. Mungu amembariki na neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahitaji hiyo, na tunashukuru Mungu pia kwa kukuja kwake kwa wakati huu ambao kama kanisa tunaendelea kuuguza kidonda ama vidonda ambavyo tumepitia. Tunasema ya kwamba kukuja kwake ni kutusaidia healing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. So mkutano wetu tutamaliza jioni saa 10. So tukimaliza hapa mara moja tutakuruhusu kimbie upate chakula cha mchana, alafu jioni utarudi katika jina la Yesu. Naomba tusimame katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Chungumalo. Chungumalo yawa. Amen. So I want to welcome Pastor Solomon to come and greet the people and say something. Then you will welcome Pastor Nick from Scotland. You're welcome, sir. Welcome. God bless you, sir. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulipokuwa tunaanza mwaka, tulipokuwa tunafunga, Mungu alinena kwamba tuko kwa mwaka wa kibali na neema. Na hii neema ya kwanza kwetu kupokea watumishi wa Mungu kutoka nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kanisa imebarikiwa kwa sababu umeneemeshwa. Unajua hata kukanyaga hapa kumaanisha hii nchi ameleta Scotland wapi? Here. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo mtu anaanza. Unaanza hivyo. Hiyo ni anointing ya Scotland tayari umeshakuwa nayo. Sasa hata kama ungekuwa na flag, ungeweka flag ya Scotland. Bwana Yesu asifiwe. Naweka flag ya kijua Scotland ameshatuma mnabii wake wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia utaenda Scotland. Inaanza hivyo. Hainaanza tu hivyo, usipuuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeamini kwamba Mungu ameleta huyu mtu wa Mungu hapa na sababu, na amefundisha, na ni msee ambaye kuna neno, amekomaa kineno. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana, mimi mwenyewe nasikia kubarikiwa sana. I'm so much blessed with his preaching. He's a teacher. If you want a teacher of the word, he's a teacher. And we are so much being blessed. And God bless you so much because today is the last day. God bless you so much. With your age, I sometimes I look at you and say, oh God, can I be like this? Because with his age, 3 weeks executively preaching, going from one place to another, and it's still just normal. God is faithful. Mtumikie Mungu. Otherwise, Mungu wa amani awabariki, na nimeshukuru. I greatly honor you, man of God, for allowing to come and be a blessing for Kenyans. We love you and we need you more. And we know God is using you. Sometimes you may not know, but God is using you powerfully. I've been so much touched the way God is using you. So please, be ready to receive the word of God. Don't miss in the evening. He will be praying for people. In the evening, most we are going to use for prayers. Let me tell you, I know, nimesikia pastor akisema kwamba umezoea mkono wake, haya umeletewa mkono mpya. Pia utataka kuzoea. Ha? Nataka kuelezea kitu. Nataka kuelezea kitu. Nimeenda kanisa ingine nikapata Mbelgium anahubiri. Na akahubiri the first conference. Nikasema mimi natamani mkono ya huyu mtu aniwekee mkono. Mimi pia nianze kuondoka nje ya nchi. Passport ya kwanza ili expire Tanzania. Nilienda tu Tanzania nikarudi nikakaa ningoje nchi nyingine ikaishia hapo. Nikarudi nikachukua passport mpya.
Nikasema hii napelekea huyu Mbelgium. Aniwekee tu mkono niombee. Ina hii passport. Nipate nafasi ya kuondoka sasa si Afrika. Nataka niende nchi ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaangalia kitu nikapeleka mikono mitupu. Nilikuwa na watch nilibarikiwa na mzungu fulani kutoka Australia kama hii. Nikatoa ile watch. Nikakuwa na pesa kidogo pia nikaongeza hapo kwa basi. Nikapeleka basi hii watch ilikuwa ni pesa nyingi sana kuliko ile pesa nimetoa. Kulipopeka ile mzungu akalia machozi kamtokea. Mpaka kaanza kuonyesha mapasta. One of you has blessed me with a very powerful watch, and they start crying. And he lay hands. Na akasema Mungu alichotamani itendeke. Ikakaa 3 months. Somebody that I do not know found me in the Facebook. Akasema ungependa kuja kuhubiri kwetu. Nikamwambia, akasema mimi nitakulipia tiketi na ukuje. Na hiyo ndio nilienda Australia. Australia sasa hivi kama nyumbani, nimeenda mara 8 ile nchi. Mara ngapi? Na nimeenda kwa kila kona from Egypt to South Africa. Yaani unatembea na ndege kwa ile nchi inafika masaa 5 kabla ya hujashuka kwa eneo nyingine. Ile nchi ni kubwa kama Afrika. So I want you to just be ready. Na upokee kitu kwa huyu. Usiache aondoke hapa bure. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ahubiri kiinjilisti kama mimi au kama apostle. A very soft word but powerful. May God bless you. May God bless you. I want to welcome Pastor Nick to come and bless us. God bless you, man of God. Welcome. Can you just give a good hand clap for him?
Tumpigie makofi anapokuja.
Give me a moment. I shall be with you. I won't be this is right. Thank you, Lord. Thank you. Good morning. Please have a seat.
Habari ya asubuhi, unaweza pata kuketi.
Please have a seat. Rest your bodies, but please don't rest your hearts. Don't rest your spirit. Still expect God to say something to you this morning.
Kuwa na matarajio ya kwamba Mungu akaweze kukunenea asubuhi ya leo.
I hope Pastor Solomon won't mind me adding something to his word this morning. Is that okay?
Natumai Pastor Solomon atanikubalia ni
Yes? Have I got your blessing to do that? Okay. You know, Peter had pulled his nets up onto the sand and was drying them out.
anasema wakati mwingine alikuwa ametulia pale.
Maybe God has given you a gift and a talent,
Wakati mwingine pengine Mungu amekupatia kipawa ama uwezo,
but because you've labored all night and not seen anything,
lakini kwa sababu umefanya kazi usiku na hujapata kitu,
you've taken it out, brought it up in the sand and dried it out.
umetoa nyavu yako ukaenda kuisafisha ili uweke
Till Jesus comes along
mpaka Yesu akuje.
and he says, put out into the deep.
Na akasema, lakini anasema tweka mpaka kilindini.
Peter's response was, Lord, we've labored all night, we've done everything we can, we know how to fish.
Petro akamwambia, Baba, tunajua jinsi ya kuvua, tumevua siku kucha.
I'm not a novice in this.
Wewe hujaivua, mimi nimekuwa mvuvi, najua jinsi ya kuvua.
I know how to fish. Nevertheless, nevertheless, at your word,
Lakini ila kwa neno lako
I will put out.
nitashusha nyavu.
In that moment, Peter's life was changed
Na hapo ndipo maisha ya Petro yakapata kubadilika,
because he aligned himself with the word of Jesus.
kwa sababu alijiweka sawasawa na neno lile la Kristo,
He aligned himself with the will of Jesus.
akajiweka sawasawa na mapenzi ya Kristo,
And he aligned himself with the power of Jesus.
akajiweka sawasawa na nguvu ya Kristo.
And when we say, nevertheless,
Na tunaposema ila
I will, Lord,
nitashusha nyavu Bwana,
we open the door for the miraculous to happen.
huo tunafungua mlango wa muujiza kutendeka.
Do you understand that this morning?
Je, waelewa hilo asubuhi ya leo?
Miracles happen when we get into line with what God wants to do.
Vitu vingi hutendeka wakati tunajiweka sawasawa na neno la Mungu.
It's that alignment with His With His word, with His power that opens the door to miracles.
Aha, ile kujiweka sawasawa na neno lake na nguvu yake na mapenzi yake hufungua milango mingi kwa ajili yetu.
Amen. But that's not what I want to talk about this morning.
Amina, lakini hilo silo ninataka kunenea asubuhi ya leo.
Earlier this week, we looked at the Father's heart.
Hii wiki tulijifunza kuhusu moyo wa Baba,
We looked at expectation in God.
tukajifunza kuhusu kukuwa na matarajio kwa Mungu,
And we looked at God's open doors.
na tena tukajifunza kuhusu Mungu kutufungulia mlango.
This morning I want to look at extraordinary living.
Aha, asubuhi ya leo nataka tujifunze kuhusu maisha ile soko ya kawaida.
And our reading is taken from Acts chapter 19.
Aha, naye tunaenda kujifunza katika Matendo ya Mitume 19.
I'm only going to read verses 11 and 12, just two verses.
Tunaenda kusoma aya mbili, 11 na 12.
This is what it says.
Maandiko yasema hivi:
God did extraordinary miracles through Paul,
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
so that even handkerchiefs and aprons that had touched him were taken to the sick and their illnesses were cured.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yakaondoka na pepo wachafu wakawatoka.
And the evil spirits left them.
Na pepo wachafu wakawatoka.
Did you know that you are no ordinary person?
Je, wajua ya kwamba wewe si mtu wa kawaida?
You are an extraordinary person.
Wewe si mtu wa kawaida.
You carry divinity in your very being.
Unabeba uungu ndani mwako.
The Father and the Son have come and made their home with us.
Baba na Mwana wamekuja wakafanya makao ndani mwetu.
Jesus said in John 14 and 23, we will come and make our home with them.
Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 11 kwamba tutakujia na tutafanya makao ndani mwako.
And now, having received that gift of the Holy Spirit in us,
Na baada ya kupokea kipawa hicho cha Roho Mtakatifu ndani mwetu,
we have become a living temple inhabited by Almighty God.
tumekuwa hekalu ya Mungu anayeishi, ambaye Mungu mwenyewe anaishi ndani.
So you are no ordinary person.
Sasa wewe si mtu wa kawaida.
You're an extraordinary person.
Wewe ni mtu usiokuwa wa kawaida.
And He is in us
Na ndani mwetu,
that He might demonstrate His gift of life
ili aweze kuonyesha ile zawadi ya maisha
and declare it through our lives.
na aweze kuwa kweli kwetu.
We are the victory and the living demonstration of Calvary's victory.
Aha, sisi ni wale wanaodhihirisha ile ushindi wa Kalvari.
So here's the question.
Swali la kwanza kwenu.
My extraordinary brothers and sisters, how do you see yourself this morning?
Swali langu la kwanza kwenu ni nyie msiokuwa kawaida. Je, ni lipi unaloliona katika maisha yako?
I want to give you three things
Ndani wapatie vipengele vitatu
that help us to live an extraordinary life.
ambayo yatusaidia kuishi maisha isiyokuwa ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. The first one is we need to have the right perspective of our life.
Cha kwanza, tunahitaji kukuwa na mtazamo ulio sawa maishani mwetu.
We need to see ourselves as God sees us.
Tunahitaji kujitazama jinsi Mungu yuatutazama.
It's not simply how we see ourselves.
Si ile tu jinsi tunavyojiona,
We need God's view of how He sees us.
ila tunataka jinsi Mungu anavyotuona.
His view is often very different.
Vile anatutazama ni tofauti.
When he spoke to Gideon,
Alipomnenea Gideoni,
he says, the Lord is with you,
akamwambia Bwana na awe pamoja nawe, ewe shujaa.
mighty warrior. And Gideon didn't have God's perspective. He was looking behind him. Who, me?
Naye Gideoni hakuangalia jinsi Mungu anamtazama, akawa anazunguka zunguka.
Who, me? Me, the mighty warrior.
Mimi shujaa,
Why Clan's least. I'm the least in my clan.
Kabila yetu ni ndogo nami ni mdogo katika familia yetu.
But God had a different view.
Lakini Mungu alikuwa na mtazamo tofauti.
And sometimes we have to get in line with God's view of us.
Na wakati mwingine lazima tukue kwenye laini ya vile Mungu anavyotutazama.
Because when we get in line with His view,
Maana tukijilainisha na mtazamo wake kwetu, neno lake juu yetu,
His word over us, we get in line with His will.
Tunajiweka sawasawa na mapenzi yake.
And when we get in line with His will,
Na tunapojilainisha na neno lake,
we open the door for the miraculous.
wafungua milango ya miujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you want the miraculous in your life?
Je, wataka muujiza maishani mwako?
Do you want to live a miraculous life?
Je, wataka kuishi maisha ya kimiujiza?
You're maybe not very sure, are you?
Pengine yuko sure na kile ambacho tunasema.
Okay, well, you're with me. Amen. Do you want God's miracles working in your life and through your life?
Je, wataka miujiza na Mungu kufanya miujiza kupitia wewe katika maisha yako?
So let's look at Ephesians first.
Wacha tuangalie kitabu cha Waefeso kwanza.
Let's look at Ephesians this morning. Ephesians 1, verse 3.
Waefeso 1:3.
This is God's view of you.
Hivi ndivyo Mungu anavyokutazama.
If you ever want to know what God thinks about you, take and read these verses.
Ukitaka kujua vile Mungu yakutazama, basi chukua muda akasome maandiko haya.
Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ,
Atukuzwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us in the heavenly realms
aliyetubariki na baraka zote za rohoni.
with every spiritual blessing
Na baraka zote za rohoni katika Kristo.
in Christ. Listen to these next verses.
Sikiza aya inayofuata.
For he chose us in him before the creation of the world.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
You were already chosen in God before you were even born.
Tulichaguliwa na Mungu kabla kuzaliwa kwetu.
You were in the heart of God before you were in your mother's arms.
Tulikuwa kwa moyo wa Mungu kabla tu afanyike katika tumbo ya wazazi wetu.
Do you understand that?
Je, waelewa hilo?
There's never been a time when you weren't in his heart.
Ya kwamba hakuna siku ambaye hatuko katika moyo wa Baba.
Before you were in your mother's womb, you were in your father's heart.
Kabla ya sisi kufanyika tumboni mwa mama zetu, tulikuwa mioyoni mwa Mungu.
You need to grasp that this morning,
Lazima uweze kupokea hilo asubuhi ya leo.
because the enemy will always try to undermine that
Kwa sababu shetani anatafuta kuondoa hilo ama kulizuia.
and try to convince you that God doesn't really love you.
Shetani hujaribu kukwambia kwamba Mungu hakujui.
And he'll always use circumstances to say, if God loves you, why is this happening?
Na shetani hutumia hali kukwambia ikiwa Mungu yuko pamoja nawe, basi mbona wapitia haya?
Sometimes it's happening to prove you,
Wakati mwingine hayo unapitia hali ili iweze kukuthibitisha
to prove your heart. Let's finish this reading here.
na kukuthibitisha. Wacha tumalize aya yetu.
He chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight.
Alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele za Mungu.
He chose us with purpose.
Alituchagua na kusudi.
You weren't a chance happening.
Wewe hayatukii tu.
You were the plan of God.
Ulikuwa mpango wa Mungu.
He chose you.
Alikuchagua.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's finish this reading off.
Acha tumalize kusoma kwetu.
In love, he predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ,
Katika pendo alitufanya atuwe wana kwa njia ya Yesu Kristo,
in accordance with his pleasure and will.
sawa na uradhi wa mapenzi yake na makusudio yake.
Did you ever make a choice that really pleased you?
Je, umeshawahi fanya maamuzi iliyokupendeza?
You maybe bought a new dress, please,
Unaweza kuwa umenunua nguo mpya
and that really pleased you.
na labda ikakupendeza.
The last time I changed my car, that really pleased me.
Siku ya kwanza mchungaji Nick kubadilisha gari ilipendeza.
But when God chose you, it really Him.
Na wakati Mungu yakuchagua yampendeza Mungu,
It was his pleasure to know you.
yaani anafurahia kukujua wewe, ni mapenzi yake kukujua wewe.
It was his will to know you. You could hear God saying, I want to know you.
Aha, pengine hujasikia Mungu akisema ninataka nikujue.
To the praise of his glorious grace, which he has freely given us
Mstari wa 6, na asifiwe utukufu wa neema yake
in the one he loves.
ambaye ametuneemesha sisi wapendwa wake.
In him we have redemption through his blood,
Katika humo kwa damu yake tuna ukombozi wetu,
the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace
msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake,
that he lavished on us.
naye alituzidishia hiyo katika hekima yote.
When we spoke about the heart of God earlier in the week,
Tulipojifunza kuhusu moyo wa Baba hii wiki,
we talked about how much he's lavished his love on us.
tulijifunza jinsi alivyotumwagia upendo wake.
With all wisdom and understanding,
Aha, naye alituzidishia hiyo katika hekima yake yote.
he made known to us the mystery of his will,
Aha, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake
according to his good pleasure,
sawasawa na uradhi wake
which he purposed in Christ.
aliyekusudia katika Kristo.
When Jesus said on the cross, it is finished,
Wakati Yesu alisema msalabani yote yamekwisha,
he was saying to God, I've delivered the purpose. I've delivered your will.
alikuwa
I've delivered redemption.
akimwambia Mungu, nimemaliza kazi, nimemaliza makusudio yako na mapenzi yako.
Jesus said of the disciples, my Father gave them to me.
Yesu akaambia wanafunzi wake kwamba Mungu alinipa ninyi,
And the Father has given you to the Son.
naye Mungu aliwapa ninyi kuwa wana.
There's the guarantee this morning. There's the guarantee in Christ Jesus.
Aha, katika Kristo Yesu kuna kuthibitishwa.
And Jesus has said, no one, no one can snatch them out of my Father's hand.
Naye Yesu yasema
Come on.
hakuna atakayeponyoka mkono wa Babaye.
The Father's put you into his hand, and hell can't do a single thing about it.
Baba amekuweka mkononi mwake na kuzimu haina nguvu juu ya hilo,
Because he no longer has any authority in your life.
kwa sababu kuzimu halina nguvu juu yako.
Your life is now hid with Christ Jesus in God.
Maisha yako yamefichika pamoja na Kristo katika Bwana.
When the devil comes along, he meets big no entry signs.
Na wakati shetani yakujia, Mungu yakuonyesha ishara za hakuna kuingia.
This is holy ground.
Huyu Mungu mtakatifu
You're not allowed in here, Satan.
ambaye anamwambia shetani, mimi nilimpenda huyu.
You were defeated at the cross
Shetani ulishindwa msalabani,
and put to an open shame.
na nikakuweka wewe kukuwa aibu,
And now you have no authority.
na sasa hauna mamlaka.
Okay, so have you got that perspective today?
Je, uko na hiyo mtazamo siku ya leo?
And if you haven't, ask God to give you a revelation of the fullness of it.
Ikiwa hauna, basi mwambie Baba, nipe ufunuo wa jinsi ulivyo, wingi wako.
So that's the first thing.
Hilo ni kipengele cha kwanza.
Second thing is this.
Kipengele cha pili ndio hichi:
To live a fruitful life,
kuishi maisha ya kuzaa matunda.
we need a surrendered heart.
Kuishi maisha ya kuzaa matunda, tunahitaji tujisalimishe mioyo yetu, tujisalimishe kwa Mungu.
God can't work with a heart that's not surrendered.
Mungu hawezi fanya kazi na moyo isiyojisalimisha.
And God is the perfect gentleman. He will never force his way into your life.
Mungu ni mwanaume aliyetosha ambaye hajilazimishi mioyoni mwetu.
He will always wait on you saying, come in.
Anangoja mpaka useme, e Mungu njoo.
Come in and change me.
Njoo kanibadilishe mie.
You know, our lives are a bit like a house.
Wajua maisha yetu yanafananishwa na nyumba
And we can let God in the front door,
ambaye tunaweza mkaribisha Mungu kwa mlango ule ambao watu wanatumia kuingia,
but he doesn't get to go in all the rooms.
lakini hatumpatii nafasi ya kuingia katika vyumba vingine.
So what rooms have we not opened the door for him yet?
Ni vyumba vipi katika moyo wako haujamruhusu Mungu aingie?
What rooms does he want to come in?
Aha, ni vyumba vipi ambao anataka aingie lakini hujampa nafasi?
And We can say, you can come in this one, and this one, and this one, but this other one is mine.
Tunamwambia kwamba ingia kwa hii, kwa hii, kwa hii, lakini hii ingine, hii ni yangu.
To let you into that one is going to cost me.
Kukuingiza katika hii chumba Mungu hapana, itanigharimu.
To let you into that one means I've got to lay down my will.
Kukuingisha katika chumba hii yamaanisha lazima niweke chini kilicho cha dhamana kwangu.
How many rooms in your heart has God not entered yet?
Je, ni vyumba vingapi moyoni mwako ambao haujamruhusu Mungu aviingie?
I know Christians that have been 20 and 30 years
Najua Wakristo wamekuwa miaka 30 na 20 hivi katika Kristo, lakini
in Christ, but still there are so many rooms in their heart and in their life they won't let God into because it's costly.
kuna vyumba vingi katika mioyo yao ambao hawajamruhusu Mungu kwa sababu ya gharimu.
So we need a surrendered heart.
Basi tunahitaji moyo wa kujisalimisha.
God can't fill what's already full.
Mungu hawezi jaza kilichojaa.
I've said this before.
Nimesema hili hapo awali.
You can't put a new kitchen into a house where there already is a kitchen.
Hauwezi leta jikoni mpya katika nyumba ambayo tayari ina jikoni.
You have to strip out the old kitchen before the new one
Lazima ubomoe ile jikoni iliyozee ukalete mpya, ambaye ulete mpya.
can come in. And so when you begin to surrender,
Na unapoanza kujisalimisha,
God begins to remove the old kitchen.
Mungu anaanza biashara ya kutoa jikoni iliyozee.
For a while your life might look like a building site,
Maisha yetu, pengine maisha yako yanakaa kama nyumba ambayo inajengwa.
but it's the builder of builders
Lakini Mungu ni mjenzi wa wajenzi ambaye yuwafanya hiyo kazi.
who's doing the work. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So that's the second thing, a surrendered heart.
Hicho ni kipengele cha pili, moyo wa kujisalimisha.
The last one I want to speak about this morning is to walk in the miraculous. We must know the God of miracles.
Kipengele cha tatu, ndio tuweze kuishi maisha yasiyokuwa kawaida, lazima tujue Mungu wa muujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me look up this reference. This is John chapter 15.
Yohana 14 iliyothibitishwa.
Sorry, John chapter 5, verse 19.
Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Tupate andiko pale.
This is Jesus talking about himself.
Huyu ni Yesu yuanena kujihusu.
Jesus gave them this answer.
Yesu akawapa majibu haya.
Very truly I tell you,
Amini nawaambieni,
the Son can do nothing of himself.
mwana hawezi kutenda neno mwenyewe,
He can only do what he sees the Father doing.
ila lile ambalo amuona Baba anatenda.
Because whatever the Father does,
Kwa maana mambo yote atendayo yeye ndiyo anayotenda mwana vile vile.
the Son does also. See, Jesus knew the God of miracles.
Yesu alijua Mungu wa muujiza,
And what he saw the Father doing,
na kila alichoona Baba akilifanya naye pia akafanya lile.
he did it. So for us, we have to know the God of miracles.
Nasi lazima tumtambue ama tumjue Mungu wa muujiza.
Not just talk about him, we have to know him.
Si tu kunena juu yake, ila kumjua.
We have to be in that relationship with him.
Lazima tuwe katika uhusiano naye.
Whereas we look at him, he shows us things.
Tunapomtazama yuwatuonyeshe yale mambo.
When Jesus went to the pool of Siloam,
Yesu
and the guy who was paralyzed had been lying there for 37 years.
alipoenda katika lile birika la Bethesda, kulikuwa na mpendwa ameteseka miaka 38.
No one was there to put him into the water.
Hakukuwa na mtu wa kumleta kwa maji yanapotimbuliwa.
But Jesus went to him immediately.
Yesu akamwendea moja kwa moja.
Why was it him?
Mbona yeye?
What about all the other people who were around the pool?
Kwa nini hakuendea wagonjwa wengine waliozunguka lile birika?
I believe this man was crying out to God.
Naamini kwamba huyu mpendwa alikuwa akimlilia Mungu.
And I believe God put his hand on him.
Naamini Mungu akaweka mkono wake juu ya huyu mpendwa.
And Jesus saw that the Father wanted to heal him.
Naye Yesu akaona kwamba Baba anamtaka aponye mpendwa huyu.
So he said,
Naye akamwambia mpendwa huyu,
all Arise, take up your bed and walk.
Inuka, jitwike godoro lako na uende.
And in that moment, his whole life was changed.
Hapo hapo maisha ya mpendwa huyu yakabadilika,
Because Jesus saw what the Father was doing.
sababu Yesu aliona kile ambacho Mungu alikuwa akifanya.
So we need to know this Father.
Basi tunahitajika tumjue huyu Baba,
We need to walk in that revelation
tunahitajika kutembea katika ufunuo huu
of seeing what the Father is doing.
ya kuliona kile atendalo Baba.
And we have to get in line with it
Lazima tuingie tujilainishe naye, tukaone muujiza yakija.
to see the miraculous come. Can you say amen to that this morning?
Je, wasema amina kwa hilo asubuhi ya leo?
Amen.
Amina.
I'm a quieter speaker than Pastor Solomon.
Aha, hapa juu sisi ni watumishi watanena kwa uchache, si kama mtumishi Sulemani.
He has a naturally loud voice. I don't. God is so good.
Mungu ni mzuri.
This is what Jesus said in John 14 and 12.
Hili ndilo Yesu alilosema katika Yohana 14:12.
Very truly I tell you,
Amini amini nawaambia,
whoever believes in me will do, not might do,
yeyote aniaminie mie atalifanya zaidi ya vile nilivyofanya.
not can do,
Si ati anaweza,
not will think about doing,
si ati atawaza kulifanya, bali atalifanya.
will do. Come on, the works I have been doing,
Matendo ambayo Yesu amefanya,
and I will do, they will do even greater works than these,
naye atafanya zaidi ya nilivyofanya, kwa sababu ninaenda kwa Baba.
because I am going to the Father. There's Jesus' prophetic promise over your life this morning.
Hii ni agano la kinabii kwetu kupitia Yesu,
The works that I do, you will do as well.
ya kwamba matendo ambayo nimefanya utalifanya hata zaidi,
Even greater things than these, because I am going to the Father.
kwa sababu ninamwendea Baba, naenda kwa Baba.
Will you lay hold of that promise?
Je, walishikilia ahadi hilo
If I could put it on the stage,
ya kwamba nikikuweka hapa juu utalisimamia?
will you stand on it? This is God's promise. I'm standing on it.
Ya kwamba hii ni agano ya Baba, ninasimama juu yake, Ya kwamba alilitangaza na kulikiri juu yangu, na akasema hii ni ambayo nitafanya.
He declared it over my life. And he said, this is what I'll do. Not might do, not could do, but will do.
Aha, si ati unaweza, si ati bali utafanya.
Come on. That's the biggest challenge in the church today.
Hilo ni changamoto kubwa kwenye kanisa siku ya leo,
We need to get in line with His will.
ya kwamba lazima tujiweke kwenye laini na mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Right. Let me push on with this this morning, otherwise I'll never get through it. Right. First thing I want you to say to you is we need to enlarge our perspective.
Kitu cha kwanza nataka nikwambie, lazima upanue mtazamo wako.
In other words, we need to make it bigger.
Yaani lazima tulifanye liwe kubwa.
Our view's too small.
Tusiweze kuona kwa udogo.
In Jeremiah 1 and verse 5, this is what God says about Jeremiah.
Yeremia 1 mstari wa 5, hili ndilo Mungu yuanenea Yeremia.
Before I formed you in the womb, I knew you.
Kabla sijakuumba katika tumbo la mamako,
You hear that? Before I formed you in the womb, I knew you. Before I formed you in the womb, I knew you.
kabla sijakuumba tumboni mwa mamako nalikujua.
Before I formed you in the womb, I knew you.
Kabla sijakuumba katika tumbo ya mamako nalikujua.
Before you were born, I set you apart.
Kabla haujazaliwa nalikutakasa.
I appointed you as a prophet to the nations.
Nikakuchagua ama kukuteua uwe nabii juu ya mataifa.
So let me ask you a question. What has God appointed you to today?
Swali langu la pili kwenu, je, ni wito gani Mungu amekuchagua kulifanya ama amekuteua kulifanya?
And if you say to me,
Ambao ukiniambia
I don't know.
mimi silijui.
Maybe you should ask God.
Pengine waweze muuliza Mungu,
Maybe you should say to the Father, what have you appointed me to, Lord?
pengine waweze muuliza Baba, ni nini ni wito gani umenipatia ama umenichagua kufanya kazi gani?
I know you chose me before I was born.
Najua umenichagua kabla ya kuzaliwa kwangu,
And I know you chose me with purpose.
na najua ukanichagua na kusudi,
And I know you chose me according to your plan.
na najua ukanichagua sawasawa na mapenzi yako, na najua ilikuwa furaha yako kunichagua.
And I know it was your pleasure to choose me. So what do you want me to do, Lord?
Je, wataka nifanye nini Bwana?
What do you want me to do, Lord?
Bwana, wataka nifanye nini?
Ask him. Ask him.
Kamuulize
God's going to open doors for you, brother.
Mungu.
I just feel that in my heart right now.
Is saying to me, tell Solomon, I'm going to open doors.
Ukimuuliza Mungu atakwambia.
Hallelujah.
Haleluya.
I think I've added a little bit this way. Just a little bit. Maybe I said too much. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Here's the thing.
Hichi ndicho.
You were never a chance happening.
Wewe si tu kitu kinachotukia.
Amen.
Amina.
You were never a chance happening.
Wewe tu si kitu kinachotukia.
Understand this this morning.
Elewa hili asubuhi ya leo.
Small thinking
Mawazo iliyo dogo
equals wrong thinking. Come on.
Ni kama mawazo mabaya.
If you don't have God's perspective on your life, you've got a wrong perspective.
Ikiwa hauna mawazo ama mtazamo wa Mungu ndani mwako, basi una mawazo iliyo mbaya.
You've got this kind of perspective.
Uko na mtazamo kama huu.
But God wants you to have this kind of perspective.
Mungu anahitaji uwe na mtazamo huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on. The enemy will always try to undermine your calling.
Aha, adui anafanya juhudi ya kuweza kuligeuza wito wako.
And derail your ministry. That's what he wants.
Aha, aweze kuligeuza huduma yako.
You know, when I was 19, no, when I was 22, I went into a missionary training college.
Wajua, wakati mchungaji Nick alikuwa miaka 22 aliingia katika chuo cha mishonari.
After waiting on God, God opened that door.
Baada ya kumngojea Bwana, Bwana akafungua mlango huo, akaingia ndani.
I went in. But inside 6 months,
Na katika kipindi cha miezi 6
there was such an internal struggle
kulikuwa na ile vita ya ndani
to stay in that place,
ya kusalia katika ile mahala pale,
to surrender in that place.
Kujisalimisha mahala pale.
I had only been a Christian 3-4 years.
Wakati huo wako amekuwa Mkristo miaka zaidi ya 3.
And Satan used isolation
Shetani anatumia ile kukutenga
to sow seeds of doubt into my life.
aweze kupanda mbegu ya usifanye,
Because I was struggling so hard,
kwa sababu mchungaji alikuwa akipigana kule ndani.
Satan said to me, "What are you doing in this place?
Shetani akamwambia, wafanya nini hapa mchungaji?
You don't need to be here, just get out."
Haupaswi kuwa hapa, we toka.
And the more I listened to these seeds of doubt,
Na vile alivyozidi kusikiliza maneno haya, mbegu hizi za usifanye,
I moved from listening into being deceived.
akatoka katika ile sehemu ya kusikiliza akaenda ile sehemu ya kudanganywa.
And once the devil can control your thinking,
Na shetani anapochukua utawala wa mawazo yako, atatawala na atatawala matendo yako.
he can control your actions. And often the war is up here.
Vita kubwa sana iko hapa juu.
You witness with that?
Je, wewe ni shahidi wa hilo?
You've been there.
Je, umekuwa hapo?
You know the battles here
Unajua vita ya mawazo
and the battles for control of this.
na vita vinavyotaka kuchukua utawala wa moyo.
That's always where the battle is.
Hapo ndipo mahali vita ipo, uwanja wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you one other thing that happened to me just a few years ago.
Acha nikwambie kitu kimoja kilichomtokea mchungaji siku chache zilizopita.
I'd been in a church working as an elder for about 20 years.
Alikuwa kanisa moja, alikuwa anafanya kazi kama mzee wa kanisa miaka 20.
Our church joined with another church.
Kanisa ile ikaungana na lingine.
I felt it was the right move.
Akahisi hii ni mwondoko mzuri.
They were a fairly small church,
Ilikuwa kanisa ingine ndogo,
and our church was over 100 people
na kanisa yao ilikuwa zaidi ya watu 100.
when we joined together.
Walipoungana pamoja,
Now we came in the understanding
wakaingia katika kuelewa
that our pastor was about to retire because of his age.
ya kwamba mchungaji wao alikuwa karibu astaafu kwa sababu ya miaka yake,
And the pastor of the other church
na mchungaji wa lile kanisa lingine
was really an evangelist rather than a pastor.
alikuwa evangelist zaidi kushinda venye alikuwa mchungaji,
And the understanding was that he would move on and plant a new church.
ya kwamba angeingia na kupanda kanisa nyingine.
But After we were there about 6 months,
Na baada ya kipindi cha miezi 6,
the other pastor changed his mind.
ule mchungaji akabadilisha mawazo yake.
I think he saw all the talent we brought with us.
Anadhani labda aliangalia ile vipawa na uwezo aliokuwa nayo.
We brought a whole lot of young people who were gifted in singing and music and playing keyboards, playing guitar.
Maana kulikuwa na vijana ambao Mungu aliwawezesha kuwapa uwezo ya kuimba, kucheza keyboard, kucheza gitaa.
And I think he saw that and thought, I would like to stay.
Na akafikiria kwamba mchungaji amesema kwa sababu ya mambo haya wacha nibaki.
And our pastor who was going to retire said, okay, I'll hand the baton over to you.
Na yule mchungaji wao aliyekuwa anaenda kustaafu akasema wacha basi nikaweze kumkabidhi mchungaji nafasi.
I said to him, along with another elder,
Naye Pastor Nick pamoja na mzee mmoja wakamwambia mchungaji wao
brother, if you do this, you'll create a split in the church.
ya kwamba mchungaji, ukimkabidhi mchungaji huyu nafasi, wewe ni kama unaleta mgawanyiko wa kanisa.
He didn't listen.
Naye mchungaji wao hakusikiza.
I was accused of speaking against the leadership,
Naye akastakiwa ya kwamba amenena kinyume na mchungaji, kama vile ndugu za Musa walinena kinyume naye.
like when they spoke against Moses. And the following week,
Baada na wiki
I was publicly read out of eldership in front of the whole church.
iliyofuata akatolewa kuwa mzee wa kanisa mbele ya umati.
Was I hurt? Yes.
Ilikuwa ngumu,
Was I badly impacted? Yes.
ilikuwa mbaya, lakini sawa.
I said to God, I'm not doing this anymore.
Akamwambia Mungu, siwezi nikafanya hii tena.
I'm not being responsible for anyone's life.
Mimi sitaajibika kwa maisha mengine,
I won't lead anything.
sitaongoza chochote.
I should say that morning, 60 people left the church.
Asubuhi hiyo ule mchungaji alipokabidhiwa, watu 60 wakatoka.
Not that I was happy about that.
Si ati alifurahi kwa ajili ya hilo,
In fact, I was sad about it.
alihuzunika kwa ajili ya hilo.
But the sense of betrayal.
Lakini zile ishara za kusalitiwa,
I had been with this guy.
ambaye amekuwa na mchungaji huyu, alikuwa mchungaji wake, amekuwa naye zaidi ya miaka 20.
It was my own pastor. I'd been with him over 20 years. We'd seen one another through thick and thin.
Wameonana zaidi na zaidi.
His young son died in a skiing accident.
Kijana huyu mchungaji alifariki kwenye ajali
And it was me who buried him.
na ni mchungaji aliyemzika.
Betrayal? Yes.
Kusalitiwa ndio.
But I've said this before, let me say it again.
Na amesema hii awali na wacha nirudie tena.
Jesus could have gone to Calvary without Peter and John.
Yesu asingeweza kwenda Kalvari bila Yohana na Petro.
But he couldn't go to Calvary without Judas.
Angeweza kwenda bila Yohana na Petro, lakini hasingeweza enda bila Yuda Iskarioti.
Judas's betrayal sovereignly opened the door for the purpose of God in the life of Jesus.
Ile kusalitiwa na Yuda ilifungua mlango wa mapenzi ya Mungu kwa maisha ya Yesu.
And sometimes a betrayal in our lives
Na wakati mwingine kusalitiwa tunaosalitiwa maishani
opens doors in the heavens for God's purpose to come in us.
yafungua mlango Mungu akapate kuingia ndani mwetu.
3 months later, I started leading a church.
Miezi 3 baadaye akaanza kuongoza kanisa,
Once God had dealt with the hurt.
ambaye Mungu ilibidi aingilie kati.
My wife's a much more gracious person than me.
Mke wake akawa furaha, akamshukuru sana,
She was quick to forgive,
ambaye alikuwa wa haraka sana kusamehe, lakini mchungaji hakuwa wa haraka kusamehe.
but I wasn't. Ladies, it's a man thing.
Kusamehe ni kitu kimoja.
You ladies are more gracious than us men.
Anasema ya kwamba wanawake ni tofauti, maana hao wanasamehe zaidi kushinda waume.
But if you don't forgive, you can't move on.
Na usiposamehe hauwezi ukasonga mbele.
Unforgiveness will always hold you in what happened yesterday.
Kutosamehe kutakushikilia kwa kilichotukia jana.
And until we forgive, we simply can't move on.
Mpaka tusamehe hatuwezi songa mbele.
And our unforgiveness puts handcuffs on God so he can't bless us when he wants to.
Kutosamehe amfunga Mungu pingu na kwamba Hawezi akafanya chochote, hawezi akatubariki.
But the moment we forgive,
Na tunaposamehe
we allow God to bless us.
tunamkubalia Mungu akatubariki.
Come on. Come on, have you been there?
Je, umekuwa hapo?
Put your hand up if you've ever had to forgive someone.
Weka mkono wako juu kama umekuwa katika hiyo hali ya kutosamehe.
You know, don't you? You know.
Je, wajua hilo? Unalifahamu?
Hallelujah.
Haleluya.
I said you were never a chance happening.
Nimekwambia ya kwamba haukutokea tu, haukufanyika tu.
Hallelujah.
Haleluya.
God's intentionality in choosing you
Mungu alikuwa na kusudi la Mungu kukuchagua wewe
so that you would have a fruitful destiny.
ili uweze kukuwa na hatima yenye kuzaa matunda.
Your fruitful destiny is for today,
Hatima yako ya kuzaa matunda ni ya leo, ni ya kesho, ni ya wiki kesho, ni ya mwezi kesho, ni ya mwezi mwaka ujao, ni ya milele.
it's for tomorrow, it's for next week, it's for next month, it's for next year, it's for eternity. Hallelujah.
Haleluya.
In John 15:16, Jesus said, you did not choose me,
Yohana 15:16 Yesu yasema hamkunichagua ila naliwachagua ninyi.
but I chose you. And then the little phrase in the middle is the most important one.
Kuna aya kidogo hapo katikati ambayo ni ya maana sana.
So that you would bear fruit, fruit that would remain.
Ili mkue wale wa kuzaa matunda.
And then he says again, so that
Na tena yosema ili
whatever you ask the Father in my name, I will do it.
chochote muombacho Baba kwa jina langu mtalifanya.
Do you understand those two little words
Je, waelewa maneno hayo madogo mawili
are so important in our lives?
ni ya maana maishani mwetu?
Our miraculous living is attached to our so that you might bear fruit.
Kuishi kwetu kimuujiza kimeshikwa na hiyo ili muwe wa kuzaa matunda.
When you get your line in life with Him
Unapoweka maisha yako kwenye laini sawasawa na naye na uanze kuzaa matunda,
and you begin to bear fruit, it unlocks doors in heaven
yafungua malango za mbinguni,
where God can pour out His blessing into your life.
mali Mungu atatumia kukumwagia baraka kwa maisha yako,
And so you begin to move
na unaanza kusonga katika maisha muujiza.
in the miraculous. So you begin to move in the miraculous.
Unaanza kusonga ama kwenda katika maisha ya muujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you want to move in the miraculous?
Je, wataka kuenenda?
Anybody want to move in the miraculous?
Kuna mtu anataka kuenda katika maisha ya kimuujiza?
Hallelujah.
Haleluya.
We want this church to be a church of miracles.
Tunahitaji kanisa hili liwe la kimuujiza.
It says at the bottom, going deeper in the things of God.
Imeandikwa pale, enenda zaidi katika mambo ya Mungu.
It's your surrender that brings you into that deep place.
Kujisalimisha ya kuleta mahali palipo kilindini.
It's your surrender and obedience that bears fruit
Kujisalimisha kwako ya kuzaa matunda.
and opens the door for miracles.
Kujisalimisha kwako yazaa matunda na yafungua malango.
Come on, come on. Can you say amen?
Je, waweza sema amina?
Can you say amen this morning?
Waweza sema amina kwa hilo?
Lord, do you want a miracle? Yes, I want a miracle, Lord.
Je, kama unahitaji muujiza, mwambie Mungu nahitaji muujiza huu.
Let me have another reading of this thing. Matthew 25.
Mathayo 25.
Let me shoot back. Where am I? Matthew 25. I put wee post-its in my Bible because it saves me time looking up the references all the time.
Ameandika makaratasi kwa Biblia yake yampatia muda mzuri wa kufungua kwa haraka.
And also it makes people think you really know the Bible.
Na pia inafanya watu wanadhani unajua Biblia.
We do know the Bible, but it's good if people think you really know it.
Ni vizuri watu wajue kwamba wadhanie unajua Biblia.
Praise God. Just a little bit of humour. Come on.
Hiyo tu ni mzaha kidogo.
And when I see people using iPhones all the time,
Anapoona watu wakitumia simu zao
to go into an iPhone and look up a verse,
wakiangalia Biblia kwenye simu zao,
I wish someone would invent an app
anasema heri mtu angetengeneza hiyo application
so that when they're looking it up,
ili unapoiangalia
you get the sound of pages turning. I would love that.
inakuletea kurasa za kupendua.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. Let's read this. Pick it up at verse 34. This is Matthew chapter 25.
Mathayo 25 tunaanzia 34.
Then the king will say to those on his right, come, you are blessed by my Father.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mlio wa baraka wa babangu,
Take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world.
urithini mfalme mliowekewa tayari kabla ya kuumba ulimwenguni.
For I was hungry and you gave me something to eat.
Kwa maana nalikuwa njaa mkanipa chakula,
I was thirsty and you gave me something to drink.
nalikuwa kiu mkaninywesha,
I was a stranger and you took me in.
nalikuwa mgeni mkanikaribisha,
I needed clothes and you clothed me.
nalikuwa uchi mkanivisha,
I was sick and you looked after me.
nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama,
And when I was in prison, you came to visit me.
nilipokuwa kifungoni mkanijia kunitembelea.
Then the righteous will answer him,
Ndipo mwenye haki atawajibu,
when did we see you hungry and feed you, thirsty and give you something to drink?
watamjibu akisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha,
When did we see you a stranger and invite you in,
au ama ulikuwa njaa tukakulisha?
or needing clothes and clothe you?
Tena lini ulikuwa uchi tukakuvisha?
When did we see you sick or in prison?
Tena lini ulikuwa mgonjwa, tena ulikuwa umefungwa?
Then the king will reply,
Tena hapo ndipo mfalme atawajibu,
truly I tell you, whatever you did for one of these,
amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mojawapo
the least of these brothers and sisters of mine, you did it for me.
wao ndugu zako walio wadogo, mlinitendea mie.
Whatever you do
Chochote ufanyalo
for a brother or for a sister,
kwa ndugu yako ama kwa dada yako,
no matter what it costs you,
haijalishi itakavyokugharimu,
you do it for him.
unamfanyia yeye.
And Jesus says, you do it to me.
Naye Yesu yuasema, umenifanyia, ulinipatia.
You give me a bottle of water, you're doing it to the Lord.
Ukinipa chupa ya maji unamfanyia Bwana.
You pick me up, drop me off in your car,
Ukinibeba na unishushe kwa gari lako, wamfanyia Bwana.
you do it to the Lord. You pick me up when I'm depressed or down,
Ukinibeba wakati niko chini nimeishiwa, wamfanyia Bwana.
you do it to the Lord. Whenever you put an arm around someone
Wakati unamkumbatia mtu
and you comfort them or give them some love, you do it to the Lord.
na unawafariji, unamfanyia Bwana.
Amen? Amen.
Amina.
Come on, this is what church is about as well.
Hili ndilo kanisa.
Loving one another.
Kanisa la paswa kupenda moja na mwingine.
You see, here's the thing.
Kuna kitu hapa.
You cannot love in a vacuum.
Hauwezi penda palipo tupu.
A vacuum is somewhere where there's no air.
Hii utupu ambao tunanenea ni mahali hapana hewa.
You can only love in a relationship.
Kuna uwezo tu ya kupenda mahali kuna uhusiano.
If I said to you this morning,
Nikikwambia hii asubuhi ya leo,
who do you love?
je, ni nani umpendaye?
What would you say to me?
Ni nini jibu lako kwangu litakuwa nini?
Would you struggle to put a person in there?
Je, utang'ang'ana kuleta mtu?
Would you struggle to say, this is who I love?
Utang'ang'ana kusema huyu ndiye nimpendaye?
And we're not talking about some pop star on the television
Sinenee zile habari ambazo hutokea kwenye televisheni
or some famous politician.
ya wale wanasiasa wanaotambulika sana.
We're talking about the person sitting on the seat next to you.
Na nena kuhusu yule akae karibu na wewe, kando yako.
Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Love always takes the initiative.
Kupenda huchukua hatua.
Because Calvary is a demonstration of love.
Maana Kalvari ni ishara ya mapenzi.
At Calvary, God gave his love away.
Kwamba katika Kalvari ndipo Mungu alipotoa upendo wake
Here on a cross.
katika msalaba.
This is how much I love you.
Mungu alionyesha hivi ndivyo nikupendavyo.
This is how much I love you.
Hii ni kiwango ya mapenzi yangu kwako.
Do you hear me, my son and my daughter?
Je, wanisikia kijana wangu na msichana wangu?
This is how much I love you.
Hivi ndivyo ninavyokupenda.
I want you to picture heaven.
Nataka ukakuwe na picha ama taswira ya mbinguni.
The Father's on his throne.
Baba yupo kwenye kiti chake cha enzi na mwana wake mmoja tu.
He has only one son.
Thousands upon thousands of angels are worshipping.
Malaika elfu mara elfu wanamwabudu.
The elders are throwing down their crowns.
Wazee 24 wanavua taji zao.
Everyone's bowing down and saying, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty."
Kila mmoja amsujudia na kusema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi.
And Jesus is there.
Naye Yesu pia yuko pale.
And the Father says to him, "I want you to go
Naye Baba yamwambia Yesu, nataka uende ukazaliwe kama mwanadamu
and be born as a man and eventually go to the cross."
na baadaye uende msalabani.
How would you feel if you were Jesus?
Je, ungelikuwa Yesu
In that moment, how would you feel?
ungehisi haje katika ile pale, ungehisi haje?
All of heaven is worshipping and adoring you.
Mbingu nzima ya kuabudu na kukutukuza.
And Jesus says,
Naye Yesu akasema, nitaenda Baba.
"I will." Come on, come on. That is the biggest act of surrender you will ever see.
Yaani hiyo ni kitendo kikubwa cha kujisalimisha ambayo utawahi ona.
There's no surrender we make that even compares with the surrender he made.
Aha, kujisalimisha kwetu haiwezi ikalinganishwa na ile ya Yesu aliyoifanya. Hakuna itakayoweza kufananishwa.
You see, only God himself
Unaona, ni Mungu tu peke yake
could pay the price
aliye na uwezo wa kulipa ile gharama
that God demanded for sin.
ambaye Mungu alihitaji kwa ajili ya dhambi.
You and I couldn't pay it
Wewe nami hatungeweza kuilipa.
because our life wasn't perfect.
Maisha yetu haikuwa sawasawa, haingeweza lipa, haikuwa yatosha kulipa ile gharama.
Nobody on earth could pay it. It had to take the spotless Lamb of God to come from heaven to pay it.
Ilimbidi mwana wa Mungu, mwana-kondoo wa Mungu asiye na bawaa aje alipe ile gharama.
Our Savior died for us
Aha, maandiko yasema kwamba ule mkombozi akafia msalabani kwa niaba yetu,
and declared, "It is finished."
naye akasema yote yamekwisha.
Come on. Everything you've ever done wrong,
Ile yote ambayo tumekuwa tukifanya iliyo mbaya,
everything you ever will do wrong,
chochote ambacho utakifanya kilicho kibaya,
is covered by the shed blood on Calvary's tree.
Aha, imefunikwa na ile damu ya mwanakondoo pale Kalvari.
Jesus could go back to the Father and say, "It is finished, Father. I've done it. I've paid the price."
Yesu akamwambia Baba, yote yamekwisha, nimelipa gharama.
We need to understand first and foremost that God is a God of holiness.
Twapaswa tuelewe ya kwanza kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu.
Not all of his acts are acts of love,
Aha, si matendo yake yote yanatokana na upendo.
but all of his acts are acts of holiness.
Matendo yake yote ni matendo ya utakatifu.
You need to understand that.
Wapaswa kuelewa hilo,
Okay? God deals with you in holiness.
ya kwamba Mungu yafanya kazi na wewe ama kwa kupitia utakatifu.
Come on. Have I still got enough time? I'm all right. Tell me, brother, tell me. I can cut this short. 5 minutes. Okay, right. Okay, we need to do something here. Right, the second thing is this.
Kitu cha kipengele cha pili ndio hichi.
We need to first enlarge our perspective.
Tunapaswa kupanua mtazamo wetu.
The second thing is we need to enlarge our passion.
Aha, tunapaswa pia kupanua ile matamanio yetu.
Come on. We need to enlarge our passion.
Tunapaswa kupanua.
Why? Because serving God is a heart matter. You can't serve Him any other way.
Hauwezi mtumikia Mungu kwa njia yoyote ila wamtumikia maana imekupasa.
So if you don't serve Him with a heart, what are you serving Him with?
Ikiwa hauwezi mtumikia Bwana na moyo wako, basi mbona wamtumikia? Kwa nini?
Out of routine?
Je, ni tabia?
Out of habit?
Je, ni tabia ama mwenendo?
Or out of trying to work your way towards God?
Ambayo tunapaswa kutembea katika njia ya Mungu.
How many saints are in that position?
Je, wangapi wanasema wako katika nafasi hiyo?
You know what happened to Paul on the Damascus Road?
Unajua kile kilichomtukia Paulo kule Damaski,
He moved from death to life,
akatoka kutoka kwa kifo akaja kwenye uzima, akatoka kwa kuwa mwenye dhambi akawa mwenye haki,
from rules to righteousness, from persecuting the church to Jesus.
Akatoka kwa kuweza kutesa kanisa akaja kumhubiri Kristo.
In that moment he had a heart transplant.
Pale alipata kuwekewa moyo mwingine.
And we simply cannot serve God with a cold or a hard heart.
Hatuwezi tukamtumikia Mungu na moyo ulio baridi ama moyo mzito.
Paul says in Romans 12:1,
Paulo yasema katika Warumi 12:1
in view of God's mercy, offer your body as a living sacrifice.
kwamba nawasihi ndugu zangu, mkatoe miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza takatifu kwa Mungu.
Do you know the difference between a living sacrifice and a dead sacrifice?
Je, unajua dhabihu iliyo hai na tofauti na dhabihu iliyokufa?
A dead sacrifice can't get off the altar.
Aha, dhabihu ya siku haiwezi
The altar.
madhabahu.
But a living sacrifice can always crawl off the altar. Come on.
Aha, anasema ile dhabihu ya kila siku haiwezi kuwa kwa madhabahu, bali ile dhabihu ambaye umejitolea ile inapaswa kuwa kwenye madhabahu.
Relax, brother, relax. Okay. When things get tough,
Wakati mambo yanakuwa magumu, wakati mambo yanakuwa magumu,
when things get hard, we're tempted
tunajaribiwa,
to crawl off the altar.
hatuwezi kuenda mbali na madhabahu.
I don't want to stay there because it's too costly.
Sitaki kukaa pale kwa sababu ya gharimu, ni ngumu.
It's too hard. So I'm just going to come off this altar.
Nitatoka tu kutoka madhabahuni.
Lord, don't come into this room. I'll just close that door.
Mungu usije kwenye chumba hichi na unakifunga.
Come on. So here's the thing about our hearts.
Kuna kitu hapa kuhusu mioyo yetu.
It needs to be continually surrendered every day.
Mioyo yetu yapaswa isalimishwe kila siku.
Every day we have to offer it as a sacrifice.
Kila siku lazima tupeane moyo wetu kuwa dhabihu iliyo hai.
That's the first thing. The second thing about our heart is it needs to be continually renewed.
Cha pili, moyo wetu lazima ihuishwe kila siku.
We need His power.
Tunahitaji nguvu zake, tunahitaji neema yake ije ituhuishe, ihuishe moyo wetu, ikaifanye iwe nyororo, ifanye iwe inaweza, ifanye ile iliyo tayari kusema ndio.
We need His grace to come and renew this heart, to make it soft, to make it flexible, to make it willing to say yes. And it needs to be continually empowered.
Cha tatu, moyo wetu lazima itiwe nguvu kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me rush on.
Acha tukakimbie.
The last thing I want to say this morning is enlarge your potential.
Cha mwisho, panua uwezo wako.
Here's the way it works.
Hapa kuna matendo ya kweli hapa.
When your faith meets the promise of God,
Wakati imani yako inakuja pamoja na neno la Mungu,
and the two of them merge,
na hizo mbili zote zinashikana kuwa moja,
conception happens.
naye kuzaliwa kunatokea.
You conceive in the Spirit.
Unazaa kiroho,
And what you conceive in the Spirit and then believe,
na baada ya kuzaa kiroho na kuamini,
you can receive.
utapokea.
Come on. That's the steps. Conceive, believe, receive.
Hizo ni hatua: unazaa, unaamini, unapokea.
Come on. And that is open to every saint of God.
Na hiyo imefunuliwa kwa muumini yeyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me say something about Paul.
Wacha niseme kitu kuhusu Paulo.
Why was it that God used him in an extraordinary way to operate in miracles?
Kwa nini Mungu kamtumia Paulo kufanya muujiza ile ya kipekee?
Because he surrendered his life
Kwa sababu Paulo alijisalimisha maisha yake
in such a way
katika ile njia
that enabled God to use him
ambaye ilimruhusu Mungu amtumie
to his full potential.
kwa ile uwezo wake wote.
He stayed on the altar all his life.
Alikaa madhabahuni siku zote za maisha yake.
And everyone sitting here this morning
Na kila mmoja ambaye yuko hapa mchana wa leo uko na huu uwezo pia
has the same potential to serve,
ya kutumika, ya kutembea, ya kuponya, ya kufanya muujiza.
to walk, to heal, and to perform miracles. You sitting here this morning, my extraordinary brothers and sisters in
Wewe ambao umeketi hapa mchana wa leo, wewe Nyinyi ni watu wasio wa kawaida, ndugu zangu katika Kristo.
Your life has the same potential as Paul's.
Maisha yenu ina uwezo ule ule kama ule wa Paulo.
What limits us
Kile kinachotuzuilia
is often not God
si Mungu na si hiyo kuamini,
and not our trust, but in fact our view of ourselves.
ila mtazamo wetu jinsi tunavyojitazama,
Because we don't see ourselves as God sees us.
kwa sababu hatujitazami jinsi Mungu atutazamavyo.
Does that make sense to you today?
Je, hilo lina maana kwako?
Amen?
Amina.
Right, let's round this up.
Wacha tumalizie swali.
Question. You know I like questions.
Unajua mchungaji yapenda maswali,
So does my wife. She's always asking me questions.
mke wake pia yamuuliza maswali mengi.
Well, half the time I'm not quite sure what to say. I just go,
Wakati hajui la kujibu, yeye
I'll think about that and come back to you, in case I say the wrong thing.
umwambie nitafikiria nitakujia, sitaki kusema kitu ambacho si kizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So how do you see yourself today? Come on.
Swali ni kwamba je, unajiona vipi asubuhi ya leo?
Come on. Have you got God's view of you running through your blood, in your veins, in your thinking, controlling your heart?
Je, unajiona katika mtazamo wa Mungu? Yakimbia katika damu yako? Je, yakimbia katika mishipa yako? Katika mawazo yako? Inayoongoza moyo wako?
This is how God sees me.
Unapaswa useme hivi ndivyo Mungu anavyoniona, nami nitaishi katika hilo, nitasimama katika hilo,
And I will live in that. I will stand on his promise. See the miraculous come in my life.
nawe utaona miujiza yakikujia.
Amen. Are you ready for that this morning?
Amina. Amina.
Okay. So enlarge your perspective.
Panua mtazamo wako,
Enlarge your passion in your heart.
panua ile unachokipenda ndani mwako,
And enlarge your potential.
na panua uwezo ambao uko nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me finish with a quote.
Wacha nimalize na quote.
Was that 5 minutes? Was that okay? Okay, brother, he's deep in thought. Was 5 minutes, was that all right? Yes? Amen. This is by a lady called Corrie ten Boom, a Dutch lady.
Aha, akona quote kutoka kwa msichana fulani anaitwa Karito.
God isn't caught off guard
Akasema Mungu yeye huwa hapati tu ghafla
by anything in your life.
na chochote katika maisha yako.
Every trial, every delay,
Majaribu, kila inapokawia,
that's right, that's every delay, every lesson.
kila kukawia, kila mafundisho,
He's using it all to prepare you
yeye huyatumia kukutayarisha
for something greater.
kwa kitu ambacho chaja kikubwa, kitu kijacho kikubwa.
Come on, for something greater. You're not just wandering through life.
Wewe tu hauhangaiki katika maisha,
You've been trained
ila anakutayarisha
for a purpose beyond what you see at the moment.
kwa ajili ya ile kitu unayotarajia kikubwa.
Come on. You're being trained for a purpose beyond what you see at the moment.
Unatayarishwa kwa kitu kilicho kubwa zaidi ya ile hali ambayo uko ndani.
Trust his plan,
Amini mipango yake,
because he's always working
kwa sababu mipango yake hufanya kwa sababu ya uzuri wako.
for your good. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina. Amina.
Amen, amen. Si tumpatie Yesu makofi mazuri. Tupatie mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Mungu anaweza akakutumia kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akakutumia kufanya vitu ambavyo ni zaidi ya kawaida. Na ni vizuri tumwamini Mungu kututumia zaidi ya kawaida. Walichunguza Petero na Yohana wakakuta ya kwamba ni watu wa kawaida, na wakakuta si wasomi, lakini kwa sababu walikuwa na Yesu, walichokifanya kilikuwa ni extraordinary. Bwana asifiwe. Amini Mungu kwa kukutumia kufanya vitu zaidi ya kawaida. Lazima tufike mahali tuanze kukuwa na kiu ya mambo kutendeka zaidi Zaidi ya vile mambo ilivyo. Jina la Bwana litukuzwe kabisa kabisa. Msukumo ni kwamba kataa, baki vile vile, mwamini Mungu kwa sababu ya zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimeliamini neno lako, na tena Bwana ninalipokea neno lako, ninatii neno lako, natangaza kutembea katika neno lako na kuliamini katika jina la Yesu. Ninaamini Bwana unaenda kufanya mambo zaidi ya ukawaida, unanitumia zaidi ya ukawaida katika jina la Yesu. Ninakuamini kwa sababu ya miujiza isiyokuwa ya kawaida kazini mwangu, kwa nyumba yangu, kwa maisha yangu, kwa hali zangu. Natarajia miujiza isiyokuwa ya kawaida, nami ninakiri sawa sawa na ujumbe wa leo ya kwamba nitaishi maisha ya zaidi ya kawaida, nitaishi maisha ya zaidi ya kawaida kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Takatifu. Sema amina. Mikono juu, patia Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana mtazamaji wetu, asante kwa kuwa pamoja na sisi katika ibada za leo. Tunashukuru Mungu kuandamana pamoja na wewe na kukaribisha jioni tena saa 10, andamana pamoja nasi kwa kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu, na pia tutakuwa tukiombea wagonjwa. Kwa nyinyi wapendwa ambao mmekuwa mkishiriki nasi katika mikutano hii, jioni tunakupa nafasi baada ya kutoka kanisani, karibu tubarikiwe pamoja. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa. Amen.